Shikamoo BiMsafwari.
Marhaba.
Sasa swala ni kama hilo ambalo tulikuwa tulizungumzie leo, swala zima la urembo ama ulimbwende na umaridadi wa wanawake. Wanawake nafikiri huwa ni watu wenye wivu sana, ama tuseme ni tabia yao ama ni ndio walivyoumbwa, kwamba mimi nikikuona wewe mwili wako uko na umbo fulani, na mimi nitataka niwe na mwili kama huo, manake yaonekana wewe wavutia wanaume zaidi kuniliko.
Nafikiri ni kwa sababu kwamba mtu akisema ajiachilie sana, utakuta kwamba wanaume wanafuata wale ambao wanajitengeneza. Maanake wanaume wengi wanapokwenda nje watakwambia kwamba mimi nimetoka kwa sababu mke wangu amejiachilia, mke wangu ni mchafu. Sasa utakuta kwamba mtu anajikakamua ili aonekane vizuri, ndio yule kama ni bwanake ama kama ni rafiki yake asiweze kwenda kutafuta yule ambaye ameonekana nje ni mzuri. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu nitachukulia kwamba si vibaya kujitengeza, lakini kuwekwa kiasi. Kukienda kukipita kiasi pia kunakuwa ni makosa.
Kwa sababu wengi kama unavyoona kwamba swala la kwamba wanaogopa kuachwa labda kwa sababu wanaume hawawapendi, utapata wanajichubua ngozi kutaka weupe, kila mtu ataka awe na rangi ya pesa wanavyosema.
Wengine ni kusababishwa na wanaume. Maanake utakuta kwamba labda wanaume wanapenda hawa wakiwa hivyo. Sasa utakuta kwamba kama yule ndo anayependeza, sasa utakuta mtu anajikaza aonekane vizuri ndio yule mwanamume afanye nini, ampende.
Ampendi.
Lakini la ajabu ni kwamba kuna wengine ambao hawapendi hiyo ngozi nyeupe. Kwa sababu najua hata kuna mzungu mmoja alikuwa amependa msichana sana Mwafrika, akataka kumuoa, lakini alivyokuja kwa wakati kuja kumuoa akakuta amekuwa mweupe, akasema kama ni hivi sikutaki tena. Ni alikuwa mweusi.
Yani wakati akimchumbia alikuwa na mweusi, wakati wa harusi ilivyofika
Sasa alivyopata zile pesa akaanza kujibadilisha badilisha. Yule mzungu akaja akamwambia, na nilikupenda vile vile ulivyokuwa, lakini hivi sikutaki tena, lakini ulivyokuwa mweusi ulikuwa umependeza zaidi.
ulivyokuwa na rangi yako, naam.
Kwa sababu unajua kuna wale ambao wamezaliwa ni weusi, lakini weusi warembo. Na mi kwa mtazamo wangu huwa naona kwamba sioni kama kuna mwanamke ambaye ni mbaya, isipokuwa tu katika kule kujitengeneza na kujua kwamba vile unavyovivaa ni vya heshima. Usivae kile kitu ambacho unajua kwamba kitamwaibisha bwanako. Maanake kuna vingine vile ambavyo utavaa vile vinamwaibisha yule mume wako.
Unamwibisha mume wako. Na masuala haya ya urembo, ulimbwende wa wanawake yamefikia mpaka sasa kwamba wengi wale ambao labda hawana makalio ambayo yanavutia pia wanaume, imebidi kwamba waanze kujidunga sindano, waongeze wanaita makalio ama wowowo. Wengine wanataka kuongeza matiti pia, manake ona yangu ni madogo, angalau yawe makubwa kidogo yaweze kushikwa na sidiria.
Awe makubwa kuonekana. Sasa si unakumbuka kwamba kuna mmoja juzi juzi alikuwa amefariki kwa sababu ya kwenda kuongeza hayo matiti. Na ni jambo la kufanya kwamba wale ambao wanafanya kitu kama hicho waelewe kwamba si vizuri kwenda paka ile kwamba unaongeza. Basi kama unapata shida si uongeze kifufu badala ya kusema kwamba waenda kufanya maoperation wabandikwa vitu vile ambavyo visivyoeleweka. Alafu kuna ile kama ni kudungwa shindano. Hata basi kama ni kudungwa shindano, heri wale ambao wanakwenda kuchukua yale masuala ambayo yametoa masponji ndani, na yale masponji hutengenezwa kuanzia guu, yani kuanzia mguu likavimbishwa likavimbishwa. Sasa ukikuta mtu akitembea unaweza kuona kwamba yule amejaa vizuri, maanake anawekwa na hips za kishua. Sasa kama vile amewekwa vile, mimi kwa upande wangu naona kama atataka kuonekana kama katika hiyo njia ni afadhali kuliko kusema kwamba waenda kudungwa shindano uwe mkubwa.
Uenda dungwa sindano, kwa sababu ile unayovaa ile ni ya muda tu, ukitoa mwenyewe basi unabakia vile vile.
Ukitaka kutoa watoa, lakini uombe Mungu kusinyeshe mvua, maanake ukinyesha mvua yale masponji hata ukaenda kununua utaambiwa chunga kusifanye nini, kusinyeshe.
Kusinyeshe.
Ikinyesha inaleta ule ubwechebweche, kwa hivyo haiwezi kaonekana vizuri.
Hawezi kaonekana vizuri.
Kwa hivyo vitu vya mimi kwa upande wangu sasa sivioni kama vikiwa, lakini sasa kama mume amekusumbua ukamwona kwamba anahitaji kama ni matiti yaonekane makubwa ama kama ni makalio yawe makubwa, tafuta njia ile ambaye, lakini hata kwa mfano hata kama ni hiyo sponge akivaa sasa usiku atalala nayo, si lazima ataitoa.
Ataitoa tu.
Sasa vitu vingine ni
Sasa ile ya kuvutia tu huku nje ndio jamaa wakiona kule wapate kugeuka, wafurahi, waangalie.
Wakuangalie. Lakini sasa kama ukiangalia sasa uje ukivua nyumbani, basi mtu atafanya nini? Atashtuka. Kwa hivyo ni kama vitu vingine tukiendelea kumtoa Mwenyezi Mungu makosa inakuwa si vizuri. Ni vile mtu Awe vile alivyo. Lakini nataka kukuambia swale kwamba wanawake wengi wanafanya hivyo vitu, wanafanya kwa sababu mabwana zao bwana asije akaenda nje.
Wanasukumwa na wanaume na akaenda.
Kwa hivyo wengine si kupenda kwao,
Nyusi pia hizi utapata wamezinyoa, zimechorwa sijui aina gani.
nakwambia lazima zinyolewe ndio hiyo kuchora chora basi ni wewe uweke tu ile kiasi chako ambacho unaona kwamba nikiweka hivi kitakuwa sawa na miaka yangu. Lakini sasa kama kwa mfano wewe kwamba unajua hii miaka nayo inavyokwenda pia na mavazi pia huwa yakataa.
Mavazi hubadilika.
Lakini watu hawajui. Kuna mwingine utamkuta kwamba yale mavazi atakana yabadilike, lakini ankazana tu. Lakini nataka kukuambia miaka inavyokwenda, kwa si mke si mume, lazima mavazi uende na wakati wa mavazi vile ulivyo. Ukianza kujibandikiza vitu vingine, kama kwa mfano sasa katika hii miaka ambayo niko nayo, uanze kuvaa nguo fupi, sote utakimbia barabarani.
Naam.
Maanake si jambo la sawa.
Lakini kuna wengine ambao watafurahi kutazama.
Ndio hapo sasa nasema. Lakini sasa utapenda kutazama maderere, mtu wa nguo amekuwa ni mtu mzima, alafu unakuta kwamba kuna na ndio nakwambia kuna njia, kuna hata afadhali suruale, kama atavaa suruale.
Amekuwa mtu mzima, wenda mpata amejitia kwenye kisuruale.
Kuna wale ambao unajua, mimi nasema kwamba ni vizuri kwamba kila mtu anapovaa jiangalie uone kwamba hii nguo ninapovaa imenipendeza mimi, hili vazi langu lanipendeza, na je pia lampendeza Mwenyezi Mungu? Maanake usivae lile ambalo litakwaza. Kwa hivyo unapoona hii miaka imeenda, jamani, hayo mavazi angalia kwamba sasa haya nikivaa yatakuwa ni sawa na wajukuu wangu, ama wajukuu watachukua picha gani kwangu kama mimi nitakuwa wakiniona nimekwenda kununua makalio.
Wakiniona nimevaa namna hii. Naam. Lakini ndio swala zima lile tunalozungumzia hapa kwamba ni urembo na ulimbwende, ndio na kama unavyosema kwamba labda wengine wanasukumwa kwenye kufanya mambo hayo kwa sababu ya wanaume, kwamba inamlazimisha kwamba huyu mwanamume akiona huyu mwanamke amekaa akivaa imekuwa ni kama gunia la sukari lilisimamishwa hapa, hana makalio hayaonekani, matiti hayajulikani ni upande gani, hayajulikani yuenda huku, hajulikani warudi.
Hayaonekani yako wapi Aenda nyuma.
Sasa jamaa itabidi atoke akatafute angalau yule ambaye kidogo ana ile shape. Naam.
Anaonekana. Basi hiyo ndio shida ambayo imepata wanawake wengi
Tuna SMS kadhaa hapa zimeweza kuingia. Kuna huyu mmoja anasema akina dada wanaojipodoa kwa kujipaka kemikali ya kubadilisha miili yao wanakosea Mungu. Huyu anaitwa Samuel Eregai kutoka Kakuma, Turkana. Mwingine anasema, huyu anaitwa Waladi wa Muhaji kutoka Nairobi, anasema suruali za kubana zipigwe marufuku Kenya. Mwingine huyu anaitwa nani? El Shaddai Hardware. Hii ni duka la El Shaddai Hardware huko Katani. Anasema yote Mungu aliumba ni mazuri, urembo mwingi ni wa nini kujiharibu mwili? Ni Constant Wandanje. Sasa mwingine anasema kama wapo wanaume wanaopenda umbo au kuwa warembo makubwa, ulimwengu umekuwa hakuna lisilowezekana, yote ni ya Mungu. Haya, huyu naye ni Friends Nguzo kutoka Kiambu. Sasa masuala ni yale yale.
Lakini ukiangalia, mimi nimekuja kushangazwa na jambo lingine ambalo linaendelea sasa. Wanaume ndio sasa wanaopaka macutex zaidi. Wanaume macutex, utakuta wanaume ndio wanaopaka marashi zaidi, ambapo zamani ilikuwa ni mwanamke atapaka
Kujipaka marashi ni vizuri kwa sababu wajua mchana mzima umetoka utaanza kunuka kikwapa, lakini ya mambo ya kujipaka
Lakini ajabu ni kwamba haya marashi yalizidi kwa wanaume kushinda wanawake.
kushinda wanawake.
Na zamani ilikuwa ni mwanamke atajipaka marashi, kuna mafundisho yake katika hayo marashi katika nyumba. Si marashi yale ya kumfukuza mtu, bali ni marashi ya kufanya nini? Ya kukaribisha. Maanake kuna mengine pia marashi ukikaribia mtu wasikia ni kama spirit, huelewi ni nini, mpaka washtukie waanza kuchemua.
Kukaribisha.
Na kuna wengine wanaume wamejipaka marashi mpaka sauti zao zaongea zimekwangurwa, lakini haelewi kama kwamba yale marashi ndio anamletea ile shida. Kwa hivyo nataka kukwambia Swale, katika mambo haya ya sasa siyaelewi. Mimi niliona juzi mgeni amekuja kwangu akitoa socks anaingia nyumbani na wana miguu imepakwa Cutex na ni mtu mzima. Mimi nilishtuka mpaka nikasema hivi ndivyo, na ndio hapo nilipoona nasema
Wajua kuna wanaume wengine Bi Msafwari ambao hawapo sawa. Wale tuwasema wamevia.
yani ni
Maana kuna wanaume waliovia. Maana sasa wakuvia, wakuvaa macheni ya dhahabu, Wakuvia kama hivyo, kupakwa miguu cutex.
Hasa hawa wakuvia ndio wako Lakini huko ni tuweza kusema ni kuvia.
Wamevia maanake sasa mwanamume ambaye Ako kamili, sidhani kama ni jambo la linawezekana.
Ako kamili. Hawezi kutafuta hata hapo basi nitasema mwanaume ambaye ako kamili
Ataka naye labda apendwe.
Marashi mengi pia yale ya kupita kiasi si sawa, maanake vile ni vitu vya wanawake walivyokuwa nao kutoka zamani.
Inawezekana pia huyu mwanamume naye amesukumwa na msukumo wa mke kwamba na wasichana wamemwambia, bwana wewe mbona miguu yako upaki cutex?
Na mke na wa wasichana Cutex vyasikitisha tu sana.
Wewe mbona hunyoi kope na wewe nyusi hizo nini ukaweka nini ni nyusi hizi
Kwa hivyo news hata hawa wanaume ndio wanaotengezwa zaidi hata kushinda hawa wanawake. Sasa utashindwa kuelewa wakati mwingine wakitembea barabarani, saa zingine unaweza kuona mke na mume ushinde kuelewa kwamba huyu ni mke ama huyu ni mume.
Na huyu ni mume, maanake wote wamevaa mavazi yanafanana, wote wamevaa suruali.
Lakini kwa kweli mtu akiwa ni baba wa watoto, baba wa familia, kwa mfano kama hivi wewe, vitu vingine ukianza kuvivaa watu watakushangaa.
Watu watakushangaa. Ndio nakwambia kuna wanaume waliovia pia. SMS zipo zinaingia hapa. Huyu anasema Titus Sibweche Malenya kutoka Kimilili anasema watu waache kumeza dawa ya kuongeza unono. Haya,
Iko ziko za kuongeza
ziko za kuongeza, maanake ujiona mwili wako kidogo na wewe umekonda, wataka unone kwa sababu labda kuna mtu hapa amekwambia bwana, mimi napenda shepu kama hii.
umekonda, kwa hivyo atakao unone ukiwa umenona. Pia unajua kila dawa iko na side effect yake. Kwa hivyo kama unaona kwamba hili jambo linaweza kukunini hino, si utafute basi kama ni vile vyakula ambavyo wajua vya kuletea afya uweze kula. Na kuna hili lingine, kama kwa mfano sasa umekuwa mtu mzima, utaka ule uso wako uondolewe alafu upachikwe mwingine ule uonekane ni mtoto. Ndio pale nilikuwa nikisema kwa kweli ni mtu aheshimu umri wake. Na ukifika sioni kwa nini mtu akatae shikamoo. Na inavyokwenda miaka sioni ni kwa nini uanze kujibandika vitu kwenye uso vishuka, sio kama vyafanywa kivipi, yani zile plastic surgery mpaka mtu uonekane kama ni mtoto.
Uonekane bado ni mtoto.
Bado hutarudi nyuma. Huwezi kurudi nyuma uonekane kama ni mtoto. Kwa hivyo si vizuri kwenda katika vile vitu vya sana ambavyo vitakufanya basi vikija vikilipuka uonekane nyanya wa kupita kiasi. Maanake wajua swale vikija vikatana na mwili utakuta hata kama ni mashavu yafanya msukosuko, yacheza cheza, yacheza cheza.
Ya cheza cheza.
Sasa ni heri tu mtu kujiacha akawa kama vile alivyo.
Sasa ndio hapo sasa wanapokwenda, ukiona kama ni mashavu yameanza kucheza cheza, matiti yameanguka kwenye kifua, ndio pale sasa anapokwenda tafuta sidiria zile ndogo apate kusimama.
Cheza cheza. Ndio wengine
Waona mtu kifua kimejaa matiti, lakini akiitoa sidiria hivi matiti yote yako chini pwa, yameanguka.
Yapiga miguu.
Haya, hapa kuna mmoja huyo akusema anatuma ujumbe kutoka wapi, anasema my dress my choice.
Yanapiga miguu.
Haya, huyu asema ujumbe huo ndio anasema my dress my choice.
Hiyo dress ni choice yako kweli. Hakuna siku tumekataa kwamba dress yako ni choice yako, lakini pia angalia kwamba kuna baba aliyekuzaa. Lakini ukituambia my dress my choice, alafu iwe kwamba wavaa vitu tu ukitoka ukitembea njiani watu wanakushtukia vile umevaa, wapatia mwanamume tamaa ambaye kwamba atakwenda kufanya jambo lingine libaya kwa sababu umemtia mawazo.
Ndio tunakushtukia, naam.
Wajua swale haya mambo ya hivyo navyozungumzia, alafu kwa mfano nakupatia mfano. Huyu ni pasta yuko kanisani wahubiri. Na vile siku hizi hawana nidhamu ya kanisani. Utakuta kwamba kama ni mtu anaingia katika ile njia ya kiatu kwa kwa kwa. Wajua zamani zetu sasa unamkuta yule pasta anapaliliwa na lile neno kwa sababu ya kwamba ameona kitu kisichokuwa cha nini cha kawaida.
Na amekwenda kaa pale mbele. Ambacho si cha kawaida.
Sasa unataka kuniambia pale madhambi na ni yule ambaye amefanya nini, ameingia.
Ameingia.
Kwa hivyo ni vizuri kila mtu, unajua zamani ilikuwa ni kwamba watu wanapatiwa mafundisho watoto wa sasa. Unapoingia kama ni nyumba ya Mungu, kama una obits kwa mdomo toa, ingia katika njia ya utaratibu, hata mchungaji asikuelewe.
Ya utaratibu, naam. Asikuelewe.
Je, siku hizi huyo mchungaji yuapigiwa kiatu kwa kwa
Wanakwenda. Kwanza wakifika natafuta ile mstari wa mbele ule.
aende kaonekane.
Akakae pale, alafu amekunja nne, ameweka mguu juu hivi.
Na miguu yenyewe kisha haieleweki, lakini bado hawajaelewa kwamba hii miguu haieleweki, kukunjwa haieleweki, kunyooshwa wakuta yani unakuta kwamba mtu wajua hata hiyo miguu pia nani swale kuvaa nguo fupi yategemea miguu iko namna gani.
Na huku amevaa
Sasa wewe utakuwa miguu ni ya stove kama miguu ajabu ama mguu wa stove tena utakuta ndio hiyo miguu yapelekwa wazi mpaka hata mtu ukiangalia.
Kuna mingine miguu inkaa kama mti wa mua. Ilikuwa
Vaa vazi, hatukatai.
naam.
Kila jambo na wakati lako, hata hiyo choice yako pia iko na mahali pale pake pa kwenda. Yani kila vazi liko na wakati wake.
Ndio na wakati wake.
Hiyo kama ni ya kwenda uchi, nenda ukavae, kama ni klabuni, hakuna neno.
Akiwa tunasema wanakwenda kanisani hivyo Jumapili kama kesho pia, na uhakika wapo ambao Watakwenda kanisani
Lakini kwa sababu nimeongea, kuna yule ambaye litamgusa leo kwamba wanakwaza watumishi wa Mungu kabisa, wanawakwaza kweli.
watumishi wa Mungu, lakini sasa wenyewe huona ndio maridadi na ndio ulimbwende na ndio urembo ambao ndio swala la leo tuliloweza kuzungumza,
Haiwezekani. Hata pia kanisani pia urembo unatakana uwe wa kiasi, usizidi sana.
ni swala ambalo tumeweza kulizungumzia hilo leo na Bi Msafwari kuhusu swala zima la urembo na ulimbwende wa wanawake kuhusiana na mavazi ya siku hizi na wale wanaopenda kuongeza sehemu za makalio na matiti kufurahisha wengine, kutoa nyusi, kuanza kuchora wanavyotaka wao wenyewe na kope pia kuongeza zinakaa nikitazama juu, basi ni mambo imekuwa
Ehe. Lakini swali hayo hayo unayasema, kisha waweza kuwa pia wewe wayapenda hayo hayo ya kope ziongeze.
naam. Wajua kitu kimoja kwanza, sawa sawa, mwelekezi anasema tumalize. Sawa, ni mambo tuyapenda kwa sababu wajua wanasema kitu chochote kizuri kinavutia mtu.
Kinavutia.
Sasa huwezi kwenda ukatazama kitu ambacho waona hakikuvutii kwenye macho yako, na wewe ukatazame kile kile kizuri. Ukitazama pia sasa huenda hayo mengine yakatokea huko baadaye.
Kabisa kabisa tena.
Nashukuru sana mtazamaji kwa muda wako kwa Jumamosi hii ya leo kwenye Citizen Weekend, nikiwa na Bi Msafwari ambapo nimemshikilia nafasi hii Lulu Hassan ambaye hatungeweza kuwa naye kwa wakati huu. Ni mie pia nitakuwa nawe tena hapo kesho siku ya Jumapili. Kutoka hapa studioni, mie ni wenu Swaleh, nimwachie Bi Msafwari atufungie makala.
Nami ni Bi Msafwari jamani, nasema tuvae kwa heshima, hata kama ni chaguo lako, lakini vaa kwa heshima. Hilo chaguo liko na mahali, lakini ama ofisini mpaka tukae na heshima zetu.
Asante.